Usipokuwa sehemu ya maisha ya mtu kwa ukaribu, usitegemee sana kuwa sehemu ya wale ambao watakula naye matunda ya jasho lake. Ni kwa sababu haujui maisha yake ya ndani kwa ukaribu, haujui safari yake huko alikotoka mpaka hapa alikofikia, haujui chochote kabisa kuhusiana na mapambano yake ya kila siku. Wakati anakosa usingizi kwa sababu ya mawazo na fikra na stress, haukuwepo wala hujui chochote. Wakati anakosa hata mia ya chakula, haukuwa naye na wala hujui historia ya njaa zake. Ulichoweza kuona kwake ni ule muda ambao tayari anatabasamu usoni na haujui ni kipi kimefichwa nyuma ya hilo tabasamu. Na unachokiona sasa hivi ni matokeo baada ya kujaribu na kuferi mara 5, mara 10 au zaidi bila kuchoka na kuendelea kuamini kwenye hiki ambacho unakiona kwa sasa hivi. Kwa hiyo ukiyaweka haya yote pembeni na ukaona wewe una nafasi na una haki ya kuwa sehemu ya wale wanaokula matunda ya jasho lake, unaweza ukawa unakosea. Lakini ukipewa nafasi ya kushiriki sio mbaya, itumie na iheshimu sana. Ila kama haukushirikiana naye kwenye mapito yote na magumu yote, usijihesabie haki na kujiweka kwenye kundi lake la wale ambao wanakula matunda baada ya kuvuja jasho.